Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie eneo la Kiswahili. Tanzania sisi ndio ni kinara wa Kiswahili. Kiswahili sanifu na Kiswahili fasaha. Lakini tusijidanganye kwamba sisi ndio pekee wenye Kiswahili sanifu na Kiswahili fasaha. Pwani yote ya Kenya ni wazungumzaji wazuri wa Kiswahili sanifu na fasaha. Kongo, Goma, Lubumbashi, Bujumbura, Uarabuni na Kigali una wazungumzaji kabisa wa asili wa Kiswahili, ikiwa ni pamoja na Kongo. Sasa ili tuendelee sisi kubaki kuwa kinara wa Kiswahili, tushughulikie vihatarishi vitatu ambavyo vimeanza kujitokeza na visipofanyiwa kazi tutaporomoka katika umaarufu na kinara wa Kiswahili. Na tayari nchi jirani wameanza kutumia mambo hayo kusema kwamba Tanzania sasa hawazungumzi Kiswahili sanifu na Kiswahili fasaha. Kwa hiyo msipeleke wanafunzi wenu wanaofanya mazoezi ya kujifunza Kiswahili cha kusema, cha kuwasoma na kuandika Tanzania, kwa sababu wao wameanza kukiharibu. Kihatarishi cha kwanza ni kubananga Kiswahili. Hii ni pamoja na sisi wabunge. Imezuka hulka, sijui imetoka wapi, ya kudondosha ha. Huyu amekuwa huyu, huyo amekuwa huyo, haya imekuwa aya. Kwa miaka mingi tatizo hili lilikuwa ni kona ya magharibi, kaskazini magharibi ya Tanzania, lakini limehama kaskazini magharibi ya Tanzania, limetamalaki nchi nzima, na sasa linatumiwa na nchi fulani fulani kusema msipeleke watoto wenu wajifunze Kiswahili Tanzania, kwa sababu sasa hawajui hata kusema huyu, wanasema huyu, hawasemi hapo, wanasema hapo. Wizara, tumieni redio zote za kijamii kusahihisha hilo, tusilidharau hata kidogo. Redio za kijamii, TBC, ITV, Mheshimiwa Naibu Spika, zitumike kusahihisha ubanangaji wa Kiswahili. Kiashiria cha pili cha hatari, tumeanza kufubaza Kiswahili. Maneno mengi ya matumizi ya kawaida, kwa sababu ya kufikiria ngono ngono, tumeyapa maana isiyokuwa yenyewe, na matokeo yake tumeyaondoa katika matumizi ya kawaida ya Kiswahili. Badala ya matiti tunasema nyonyo. Toka lini neno matiti lilikuwa neno baya? Lakini kwa sababu sasa tumeanza kufikiri visivyofikirika, tunaanza kuondoa maneno ya kawaida ya Kiswahili, tunaanza kufubaza Kiswahili. Na hapa mimi siingilii tafsida. Tafsida ni muhimu, lakini sidhani kuita nyonyo ni tafsida, kwa sababu toka asili neno matiti katika utamaduni wetu halikuwa neno lisiokuwa zuri. Ni utamaduni wa wazungu, kwa sababu wao matiti ndio sehemu yenye haiba zaidi, lakini sisi sehemu yenye haiba si matiti, ni nyingine. Hiyo inastahili tafsida. Hiyo inastahili tafsida. Na mimi sikatai kwamba lugha hubadilika na lugha huongezeka na maneno hubadilika. Hilo sikatai kabisa. Kwa mfano, wengi kabisa hatufahamu kwamba sisi kwa miaka mingi neno fisadi, na nimekuja na kamusi. Zamani neno fisadi katika kamusi ya Kiswahili sanifu maana yake ilikuwa ni mtongozaji, mharibifu, mpotevu, mwasherati, mbadhirifu, habithi. Lakini leo kwa sababu ya maendeleo ya lugha limekuja neno jipya katika fisadi, yani mfujaji wa mali. Lakini ukienda kwenye kamusi, na ndio maana sisi wengine, mimi ni mmojawapo, nilipata shida sana ya kutumia neno fisadi, kwa sababu maana ya neno fisadi katika Biblia Takatifu ni mtongozaji, msumbufu kwa wanawake wajane na vigoli. Leo lakini sasa tukubali kwamba neno hilo limepata maana mpya.